Sana. Kama kuna watu wanakudanganya pembeni kwa sababu ya Marioo, lakini tazama watu wamejaa kwa sababu ya Chino Wanaman. That's good. I'm signing out. Huo ni ujumbe wangu nimekupa mdogo wangu, don't take it negative, take it positive, utakuwa zaidi. This is DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kaka yako mkubwa. Najua nini nafanya, najua nini sitaki kufanya. Nipo kwenye muziki. Bwana, ujumbe kwa washikaji wote ambao ni hustler, washikaji wanapambana. Maisha ni vitu vitatu. Maisha ni vitu vitatu. Tunatafuta nafasi, tunatengeneza jina, kisha tunapata hela. Kutafuta nafasi, it's all about location, it's all about connection. Kwa hiyo much respect kwa washikaji wote ambao mahustler, washikaji wa magetoni, tokeni magetoni, nendeni katafuteni hela, inawezekana. Mimi kumiliki gorofa la bilioni 1.3 ilikuwa ni ndoto yangu toka nakutana na marehemu Ruge Mutahaba. Wakati nakutana na marehemu Ruge Mutahaba nilimwambia mimi nataka niishi kitajiri. Ruge aliniambia maneno matatu, ukizingatia vitu vitatu utafanikiwa. Tafuta nafasi, tengeneza jina, kisha pata hela. Kwa Ruge aliniambia maneno niliyasimamia, leo hii tayari mimi ni bilionea. Wakiitwa mabilionea na mimi nasimama ni miongoni mwa mabilionea. Kwa sababu mtu ukimiliki gorofa kwa Afrika tayari ni bilionea. I'm signing out, take it positive, not take it negativity, utafanikiwa. Tayari mimi naelekea kwenye jumba langu la bilioni 1.3 kwenda kuangalia mafundi wameongeza kitu gani, kwa sababu thamani ya nyumba ni decoration, na kwenda kuangalia ndani wameweka nini na thamani bili yao ni shilingi ngapi. Kwa hiyo huenda pesa ikaongezeka kutoka 1.3 ikawa 1.5 au 1.6. Ni matumizi ya pesa tu. And this is DC Mwijaku, I'm signing out. Hala sana. Kama kuna watu wanakudanganya pembeni kwa sababu ya Marioo, lakini tazama watu wamejaa kwa sababu ya Chino Wanaman. That's good. I'm signing out. Huo ni ujumbe wangu nimekupa mdogo wangu, don't take it negative, take it positive, utakuwa zaidi. This is DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kaka yako mkubwa. Najua nini nafanya, najua nini sitaki kufanya. Nipo kwenye muziki. Bwana, ujumbe kwa washikaji wote ambao ni hustler, washikaji wanapambana. Maisha ni vitu vitatu. Maisha ni vitu vitatu. Tunatafuta nafasi, tunatengeneza jina, kisha tunapata hela. Kutafuta nafasi, it's all about location, it's all about connection. Kwa hiyo much respect kwa washikaji wote ambao mahustler, washikaji wa magetoni, tokeni magetoni, nendeni katafuteni hela, inawezekana. Mimi kumiliki gorofa la bilioni 1.3 ilikuwa ni ndoto yangu toka nakutana na marehemu Ruge Mutahaba. Wakati nakutana na marehemu Ruge Mutahaba nilimwambia mimi nataka niishi kitajiri. Ruge aliniambia maneno matatu, ukizingatia vitu vitatu utafanikiwa. Tafuta nafasi, tengeneza jina, kisha pata hela. Kwa Ruge aliniambia maneno niliyasimamia, leo hii tayari mimi ni bilionea. Wakiitwa mabilionea na mimi nasimama ni miongoni mwa mabilionea. Kwa sababu mtu ukimiliki gorofa kwa Afrika tayari ni bilionea. I'm signing out, take it positive, not take it negativity, utafanikiwa. Tayari mimi naelekea kwenye jumba langu la bilioni 1.3 kwenda kuangalia mafundi wameongeza kitu gani, kwa sababu thamani ya nyumba ni decoration, na kwenda kuangalia ndani wameweka nini na thamani bili yao ni shilingi ngapi. Kwa hiyo huenda pesa ikaongezeka kutoka 1.3 ikawa 1.5 au 1.6. Ni matumizi ya pesa tu. And this is DC Mwijaku, I'm signing out. Kwa sababu ya Marioo, lakini tazama watu wamejaa kwa sababu ya Chino Wanaman. That's good. I'm signing out. Huo ni